Sawa. Kwa naomba tumshukuru Mungu sasa kwa ajili ya haya manne, alafu sasa niwaonyeshe mahali pa Mungu Baba na uzao wake katika uumbaji mpya pako namna gani na kwa nini ni hivyo, ni wapi na kwa nini ni hivyo. Sawa jamani? Lakini kwanza tumshukuru Mungu kwa ajili ya haya ambayo yamebadilika, kwa sababu haya yalikuwa yanakuzuia huko nyuma usiwe kama unavyotakiwa kuwa sasa hivi. Na ndio maana ukiokoka walikuwa wanacheka, ila sasa hivi kila mmoja atamjie Mungu Baba. Kila mmoja atakuja ndani ya kanisa la kweli. Hiyo ni Isaya 65:16. Isaya 65:16 inasema hivi, anayetaka kubarikiwa sasa hivi lazima abarikiwe kwa Mungu wa kweli. Anayetaka kuapa kwa lolote lazima ape kwa Mungu wa kweli, sio kwenye mizimu wala sio kwenye matambiko. Sio kwenye mizimu wala matambiko. Hiyo inawezekana kwa sababu uumbaji mpya umefanyaje? Umetokea. Maana huu ni uumbaji mpya kwa kweli. Ukimwendea askofu au mchungaji au mtume au nabii ukamwambia haya, anashangaa. Ila kwa wale wanaofuatilia mafundisho yetu kupitia Star TV wameshaelewa. Mmoja juzi aliandika message, mimi ni mtazamaji, msikilizaji na mfuatiliaji. Akasema, naomba uniambie kuhusu hii. Umesikia alivyojitambulisha? Mimi ni mtazamaji, msikilizaji na mfuatiliaji. Naomba unifafanulie hili. Kwa hiyo nataka mjue wako wengi sana. Mwingine juzi nilikuwa naweka vizuri, ndiye aliyeweka marumaru pale kwenye nyumba anayoishi miaka 20 iliyopita. Akaja akapatikana lango lile la new carpet. Akapatikana, akashtukia anakuja nyumbani. Umesikia baada ya miaka mingapi? 20. Ile ile lango, tukaona huyo hapa anakuja. Akafika hivi akashangaa pale. Sasa kilichotushangaza sisi tukamwambia sasa alikuwa amekuja kuweka varnish mpya. Aliyotakiwa kuiweka miaka 20 iliyopita ndio lango lile alikuja kufanyaje? Tumemtafuta miaka yote hatukumpata, eti lango lile la kuweka carpet mpya yeye ndio anakuja. Sasa jambo la kwanza tunamwambia sasa sijui tutakulipa. Sasa mimi tena hivi wewe hujui kama siku hizi mimi muumini wako? Nikasema kulikoni? Akasema nashika. Akasema mimi ni Mwanglikana lakini siendi tena, nakaaga nyumbani kila Jumapili kufuatilia. Nachotaka kusema uumbaji mpya umeshaenda mbali sana. Mbali sana. Kuna wengi unakutana nao mjini actually hawajavaa vazi jeupe tu, lakini wako sawa. Nataka tumshukuru Mungu kwa ajili ya sababu hizi, alafu tuendelee. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua, ni Bwana, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kuhimidi na kusujudia kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo Baba wa mbinguni, Baba rehema, uliyekuja juu ya nchi, Baba umetufanyia. Asante kwa ajili ya mabadiliko haya, asante kwa ajili ya uumbaji huu ambao wewe mwenyewe umeutengeneza. Ubarikiwe, utukuzwe kwa ajili ya jambo la kwanza Baba ya kutufutia kwa wapitaji na wapangaji. Baba, asante kwa kuwa umetufutia Baba wa mbinguni uliyekuja juu ya nchi kwenda huko juu, na sasa tunaishi juu ya nchi. Barikiwe Mungu wa rehema, kwa sababu kuanzia sasa hivi sisi vitu vizuri ni vyetu pia. Asante kwa kuwa hata matajiri sasa wanaingia ndani ya ufalme wa Mungu. Tunakubariki, tunakushangilia siku ya leo kwa ajili ya sababu hizi ambazo tumeziachilia kwa damu yako. Imekuwa sasa. Lete sadaka yako. Kama hujaandika utaangalia kwa mwenzako, maana nakwenda awamu nyingine. Kama hujaandika utaangalia kwa mwenzako.
Hakika Mungu wetu ni mwema, huyu Baba
Hajawaza kuumba chochote mahali tulipo sasa, alafu nitakuonyesha mtiririko wa jinsi mambo yalivyokwenda mpaka tulikoishia na kwa nini tumerudi huku. Sawa? Of course nitamani ubao ufike mpaka kule, lakini nitaufupisha. Nitamani ubao ufike mpaka kule, maana natamani niandike yote, lakini sasa nitakuwa naongea. Naomba mketi. Ninachotaka kukuonyesha, nataka uone katika uumbaji huu mpya Mungu Baba yuko wapi na uzao wake uko wapi. Yaani mbingu mpya na nchi mpya iko wapi? Yaani baada ya Mungu kubadilisha mtizamo, asikae mbinguni, aje juu ya nchi. Ile Ufunuo 21:3, mahali tunapokaa na yeye akiwa katikati yetu ni wapi? Ndio kitu tunachotaka kuonyesha. Na kwa nini ni hapo? Na tumekwenda kwendaje huko? Mnanielewa jamani? Ehe. Kwa hiyo nimeanza kwamba Mungu kwa maana ya nafsi ya kwanza alianza akiwa peke yake. Na kuna siku, kuna lango nilitangaza hapa kwamba Mungu amefika mahali alipoanzia. Kuna lango, kama mnafuatilia masomo, niliwahi kutangaza kitu kama hicho. Haya, sasa ninakuonyesha sasa kabla ya Mungu kwa maana nafsi ya kwanza ya kuanza kuumba chochote. Maana huwa tunaandika kabla ya kumuumba kerubi, lakini kabla ya kerubi kuna waliokuwepo. Unanielewa? Kabla ya kerubi kuna roho zilikuwepo. Kabla ya mlima wake kuna roho zilikuwepo. Hilo nataka kulielewa kwa sababu zifuatazo. Kila Mungu alichowaza kiligeuka nini? Roho. Kila alichotamka kwa mara ya kwanza au kwa mara ya pili kiligeuka nini? Roho. Hata kabla hajawaza kumuumba nani? Kerubi. Au hata kabla hajamuumba kerubi. Nirudie. Nimesema hivi na nitatoa uthibitisho. Nasema hivi, wakati Mungu akiwa peke yake, kila alichowaza kiligeuka nini? Roho. Na kila alichotamka kiligeuka nini? Roho. Ngoja, kuna mfano naotoa kila wakati. Na kama umefanikiwa kupata kile kitabu cha tulivyoanza Mwanzo Maridadi, kuna somo siku moja niliongea sana hayo mwaka mmoja uliopita, lakini naomba nirudie, na nilitoa na ushuhuda wa kuhani Hefsiba alikwenda kule Songea, akakuta dada ambaye alikuwa mjamwepesi au alikuwa na mimba akiwa kanisani, ameshapitiliza ni mwezi wa 10 na ngapi na mbili, ameombewa kule Shilo, wote hawakufanikiwa. Alipomshirikisha Hefsiba akamwambia, wewe tatizo lako sio mtoto kutoka, ila wazazi wako walichukizwa na jambo hili, na walikuwa hapo hapo kanisani. Wakasimama wakasema, ni kweli tulichukia na hatujawahi kumwambia. Kwa kile kitendo cha wazazi wake kuchukia, hata kama hawajamwambia, kwa sababu wana mamlaka ya kibaiolojia juu yake, mtoto hakufanyaje? Hakutoka. Akamwambia, wazazi wako leo wakikusamehe, nitakupeleka mwenyewe jioni matengenezo. Hefsiba akawaomba wafanyeje? Wamsamehe, na wakakubali kumsamehe. Jioni hiyo hiyo mtoto akatoka tumboni. Sasa hao ni wazazi tu waliwaza kinyume kwa kuwa wamechukia, ikatengeneza roho inayoitwa kuzuia mtoto asifanyeje? Asizaliwe. Je, Mungu je akiwaza? Nikatoa ushuhuda mwingine kwa Yoshua 6, katika kitabu cha Yoshua 6. Baada ya Yoshua kubomoa Yeriko, alisema hivi, atakayejenga tena msingi wa huu ukuta afiwe na mtoto wake wa kwanza. Atakayejenga malango ya Yeriko ambayo nimeyabomoa afiwe na mtoto wake wa mwisho. Kitabu hiki kinasema kuna aliyesubutu kufanya hivyo baada ya miaka 500. Na ilitokea hivyo hivyo, alifiwa na mtoto wa kwanza na wa mwisho. Na huyo ni Joshua aliyeachiwa kazi na nani? Na Musa. Je, Mungu akitamka? Kwa hiyo basi tunakubaliana kabisa kwamba kila Mungu alichotamka, kwanza kila alichowaza kiligeuka nini? Roho.
Yote yaliandikwa huko, maana yangeandikwa, neno linasema kitabu kisingeenea. Kwanza sisi tulikuwa tunaweza kukibeba, kingekuwa kikubwa mno. Mpaka hapo tumeelewana. Kwa hiyo basi, naanza kwa kusema hivi, Mungu tu alipoanza kuwaza, zilitokea nini? Roho. Na alipotamka zilitokea nini? Roho zilizomzunguka, na wakajiita partners, wakawa wanaona na wao wanafanana nani? Na Mungu. Imeeleweka? Kumbuka hapo hajamuumba nani? Kerubi. Nenda usome vizuri kitabu cha Mithali 8 kuanzia 14 mpaka 30, utakuta mambo mengi yafuatayo. Kwa hiyo hapa naandika Mungu nafsi ya kwanza. Jamani, mnaanza kufunguka. Nafsi ya kwanza, kila alichowaza au kutamka hata kabla ya muumba kerubi kiligeuka roho inayomzunguka. Na naomba muelewe, kanisa hili lilikuwa linapigwa na roho nyingi sana ambazo hata nyingine hazijaandikwa hapo. Kwa hiyo kama sio